Mtazamaji wa VOT Media, hii ni VOT Sports. Mimi naitwa Comic Cliff. Leo tunazungumza michezo. Stori kubwa ni mwenendo wa klabu ya Pamba Jiji Football Club, imekuwa ikienda kwa kusuasua sana. Na msemaji wa Pamba Jiji huyu ni Moses William akizungumza hali ilivyo katika kikosi chake baada ya kucheza michezo 10 ya ligi kuu NBC bila ushindi, sare 5, wakipigwa katika michezo mitano. Na nukuu kile ambacho amekisema, alafu nitataka nipate maoni pia kutoka kwa chambuzi ambaye niko naye huyo hapa, anaitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Mambo vipi brother?
Mambo safi, mambo safi kabisa.
Kama kawaida Fresh sana eh?
Kwema. Kwema kabisa.
Lakini mimi nataka utazungumza chochote mara baada ya mimi kuzungumza hiki ambacho amekiandika semaji kupitia ukurasa wake wa Instagram na kwenda kunukuu.
Okay.
Huu ndio muda ambao hata wasiojua mpira wanaweza kukwambia mpange fulani. Huu ndo wakati ambao hata wasiokuwa na taaluma wanakwambia timu imepangwa vibaya. Huu ndio wakati ambao zinatajwa sababu ambazo hata zisizohusisha uhalisia. Yote hayo ni kwa sababu tunafanya vibaya. Wenye mapenzi wanaendelea kushauri ili tusimame tena, ila wanaotamani tuendelee kupitia tunayoyapitia wanapambana mpaka kutusogelea karibu ili waharibu kabisa hata tulichonacho. Na ni kweli hatuna matokeo mazuri, ila si kweli kwamba tuna timu mbaya. Ndio maana tunakaba, tunafanya build up na tunatengeneza nafasi, ila tunakosa bahati, umakini na confidence. Ni kweli hali yetu ni mbaya, ila hatujakata tamaa na bado tuna imani inawezekana. Hayo ni maneno ya semaji bwana.
Okay.
Akiamini kwamba nafasi bado ipo na anawasema vibaya wale ambao wanamtia vijembe, spana na vitu kama hivyo, lakini pia amewashukuru wale ambao bado wanaonyesha matumaini kwenye kikosi cha Pamba Football Club. Kwako sasa nahodha, nini maoni yako kwa mwenendo huu wa klabu ya Pamba Jiji Football Club?
Yeah, of course kwa mazingira kama haya Moses William hapaswi kuweza kukwepa chochote, kwa maana kwamba timu inapokuwa ifanye vizuri lazima maneno yawe ya hapa na pale, kwa sababu mashabiki ndio wanaumia zaidi na matokeo ya timu. Kwa hiyo kwenye kuumizwa kila mtu analitoa lile ambalo liko moyoni mwake pasi na kuchuja kwamba analitoa hili litaleta athari gani, nalitoa hili litapokelewa vipi kwa namna moja ama nyingine kwa muhusika. Kwa hiyo matokeo ya Pamba Jiji ndio ambayo yamepelekea mambo yote haya kuchukua nafasi. Yaani matokeo ya Pamba Jiji ndio yamepelekea yote haya, ndio maana unasikia anachokizungumza. Ni kweli Pamba Jiji si kwamba wanacheza vibaya sana. Wanazuia, wanafanya build up zile kutengeneza mashambulizi, wanatengeneza nafasi, wanapoteza pia nafasi. Amezungumzia issue kubwa pia ya bahati, umakini na confidence ni kitu ambacho kama kinawatafuna. Unajua kwenye mpira the more ambavyo ushindi inakuwa tabia. Yaani unavyocheza mechi nyingi ya ushindi tafsiri yake inakuwa tabia. Kwa hiyo inaingia wachezaji kwamba sisi kushinda ni ngumu.
Sawa.
Sasa ukiingia na hiyo mentality mwisho wa siku inakuwa ngumu pia hata wewe kupata matokeo.
Inakuwa tabia.
Yeah, sure, inakuwa tabia yako kutokupata matokeo.
Sawa. Tukirejelea nyuma wakati timu inapanda, tukumbuke mchezo wake wa kwanza alicheza na Tanzania Prisons.
Yeah, sure, akatoa suluhu.
Ilitoka suluhu tasa bila kufungana. Wakaenda mchezo unaofuata ikawa hivyo hivyo.
Dhidi ya Dodoma Jiji, suluhu nyingine.
Yes, Wakatoka suluhu nyingine. Baadaye wakaonekana ni watu wa sare sare. Lakini kwa kiwango ambacho alikuwa anakionyesha mlinda mlango Yona Amos, tukaamini kwamba pengine uimara wa golikipa wetu inaweza ikaleta mafanikio mbele, akaitwa pia national team, akafanya vizuri. Lakini hii kama nilivyosema kwamba sare za mara kwa mara, kupoteza kwa mara ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Black Stars.
Ya Singida.
Wale ndo wakabadilisha gepu kabisa. Tukaamini kwamba kwa sababu tumepoteza na ilikuwa ni sare, baada ya sare na Azam. Unaona, sare na Azam ilitengeneza imani kwa timu na mashabiki wakiamini kwamba watafanya vizuri. Pengine hizi sare, wewe kama chambuzi, ushauri wako ni upi sasa? Kipi kifanyike ili Pamba Jiji pengine iweze kupata alama tatu na kukata kiu ya mashabiki ambao hawajapata alama tatu mzee?
Of course kikubwa zaidi ni timu kama timu, kuanzia kwenye engo ya wachezaji. Unajua uongozi ulifanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, akatoka Goran Kopnovic, akaingia kwenye squad Fred Felix Minziro, Kataraia Majeshi Baba Isaya ameingia kwenye squad, lakini hakuna ambacho kinaonekana cha tofauti toka aingie.
Kuna Mathias Wandiba.
Iko na Mathias Wandiba kama msaidizi wake. Hakuna cha tofauti sana ambacho unakiona kwenye timu. Ni kama morali ya wachezaji imeshuka. Na mimi ninachokifikiri zaidi hapa, kushuka kwa morali ya wachezaji kunaweza kuwa kuna chagizo ama kunapelekewa moja kwa moja na aina ya matokeo ambayo of course Pamba Jiji Wanapata, si ndivyo? Ni wakati wa kushikamana zaidi, kushikana tuseme hivyo, katika kila nyanja. Hapa tunazungumzia eneo la wachezaji, lakini sio eneo hilo tu, eneo la benchi la ufundi kadhalika. Kama itoshi pia eneo la management ni eneo ambalo linabidi liwe makini sana katika kipindi kama hiki. Tunacheza mechi siku kwa siku, umeelewa vizuri eh? Pamba na michezo yake almost 10 mpaka hivi sasa. Ukizungumzia ligi kuu ina duru mbili, duru ya kwanza na michezo 15, umeelewa vizuri eh? Michezo 15 tayari Pamba amecheza michezo 10, na kwenye mechi 10 ambazo Pamba amecheza, kiuhalisia alikuwa anapaswa kuwa na alama 30 kama anashinda michezo yote, lakini kwenye alama 30 wamepata robo ya alama, kwa maana hazifiki hata robo, alama 5. Ni chini ya robo ya zile alama ambazo walipaswa kuweza kuzipata kwenye michezo yao. Kwa ni wakati wa kushikamana, wakati wa kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakapambana kuongeza morali, lakini wachezaji nadhani ndio kitu cha muhimu zaidi. Yaani wachezaji inabidi waonyeshe uchu pia wa kupambana kupata matokeo. Haijengi picha nzuri kwa klabu kama Pamba Jiji ambayo of course zimekaa miaka 23 bila kucheza ligi kuu. Iko ligi daraja la kwanza. Alafu leo wanapanda na rekodi mbaya. Ndio timu pekee ambayo mpaka hivi sasa haijashinda mchezo. Yaani kwenye mechi zote ama timu zote za ligi kuu 16, timu pekee ambayo haijashinda mchezo ni Pamba Jiji, iko nafasi ya 15. Licha kwamba aliyeko chini kabisa Ken Gold yuko nafasi ya 16 na alama pungufu, lakini walau wamepata ushindi katika mchezo mmoja. Kwa hiyo ukiangalia Yes.
Tanzania, eh?
Na ukiangalia kwa haraka haraka utaona pia Pamba ndio timu pekee ambayo imefunga magoli machache. Yaani kwenye hizi mechi 10 wamefunga magoli 3. Ni wastani mdogo sana. Yaani ni wastani mdogo sana wa goli ambalo wanafunga kila mchezo. Kwa tafsiri yake ni kwamba wanafunga goli moja kila baada ya michezo mitatu. Huo ni wastani wa magoli ambayo wamefunga. Kwa nadhani timu ina wachezaji wazuri kwa sehemu, kwa kipindi hiki cha kuelekea dirisha dogo wanaweza wakapush. Wana mtu kama George Mpole, mshambuliaji ambaye ana experience ya kutosha na tulifahamu na tumemshuhudia pia kwenye ligi yetu akileta changamoto. Huyu ndiye alishindana na Fiston Kalala Mayele na kuibuka top scorer kwenye ule msimu wake kabla ya kuelekea Lupopo pale DR Congo. Kwa hiyo unaona ni quality ya mchezaji wa aina gani. Kuna wachezaji wengi pia kwenye squad wana experience wise. Umezungumzia Yona Amos alitoka Tanzania Prisons, ni mchezaji mwenye experience. Ken Kunambi amecheza sana ligi kuu, beki ya kulia, lakini mbavu ya kushoto pia kuna Ali Ramadhani Oviedo katika hilo eneo amecheza sana. Kina Orochum kapteni kwenye eneo la katikati, Christopher ni wachezaji wazuri. Ukisogea pia katika eneo lao la mbele kina Okutu tuliona msimu uliopita na Tabora, George Mpole one of the best. Kwa hiyo nadhani ni wakati wao kushikana, na mashabiki pia wasikae mbali, mashabiki pia washikane ili kuhakikisha kwamba timu inarejea katika ubora wake, na wakipata ushindi mechi moja inaweza ikawa turn on kwenye race na kupata vizuri.
Mweleweshe msikilizaji hapo, timu inarejea katika ubora wake au timu inaonyesha ubora ambao wengi waliutarajia? Kwa sababu tukisema kama ubora wake pengine labda ishaifanya vizuri.
Pamba ishafanya vizuri miaka ya 80 huko, Pamba ilifanya vizuri sana. Umeona vizuri eh?
2000 unawachanganya.
Pamba miaka ya 80 huko 90 walishiriki mpaka michuano ya kimataifa. Umeona vizuri eh? Pamba amecheza vizuri sana. Pamba kuzifunga Simba na Yanga ilikuwa so story.
Kawaida.
Pamba walikuwa wanasafiri na ndege waenda kucheza hizi mechi za Simba na Yanga. Wachezaji wengi wametoka Simba, wametoka Pamba kwenda Simba kucheza Yanga. Hiyo unajua hiyo ndo class ambayo watu wengi wanapima. Unajua ukisikia Pamba unasikia story ya Pamba. Kwa ile story ya Pamba wanatamani walau sasa tuipate Pamba nusu ya ile Pamba ambayo ilikuwa kipindi kile.
Kuna mkongwe mmoja hakupenda jina lake liweze kuwekwa wazi, lakini alizungumza namna ambavyo wao walikuwa wakifanya mazoezi miaka hiyo ambapo Pamba hiyo ina ubora. Alizungumza kwamba walikuwa wanakaa Buzuruga baadhi, wanakuja kufanya uwanja wa Nyamagana, kufanya mazoezi uwanja wa Nyamagana I mean. Wakitoka kule Buzuruga wanakotoka mpaka Nyamagana wanaenda kwa kupasha. Wakifika mazoezini wanafanya mazoezi kama kawaida, wanarudi kwa mguu. Umeona hiyo energy eh? Lakini pia anakwambia ule mlima kutoka Nata mpaka Bugando walikuwa wanapandisha na kushusha. Ushaelewa? Umeona aina hilo tizo walikuwa wanapiga eh?
Kweli Pamba wanafanya mazoezi pia kule nani wakati wanaanza ligi.
Achana nao mazoezi kama makomando sijui kozi ya kivita. Achana na hiyo. Nazungumza treatment ya mchezaji mmoja mmoja au namna ya mazoezi yanavyofanyika kwa kipindi kile na sasa hivi ni tofauti. Yaani sasa hivi kuna namna ambavyo watu wamekuwa soft sana. Yaani unakuta mtu amepoteza mpira anatembea. Yaani kuna kale ka uzito fulani hivi ambako wale maveterani wakasema kwamba Hii kitu hapana. Yaani kuna uzito fulani kama wamefungwa kilo 100 miguuni. Aidha kuna sababu za nje ya uwanja si hatuzijui, au tuangalie namna nzuri ya kuweza kuwatunza hawa wachezaji, treatment nzuri ya ndani na nje ya uwanja, ili kile ambacho kinafanyika kwenye mazoezi ndio matokeo halisi yaonekane yakiwa uwanjani, kwa sababu mwisho wa siku tunadhani kuna kitu ambacho kinalegea hapo, pengine ni nje ya uwanja au ndani ya uwanja. Sasa wewe kama chambuzi unazungumza nini kutokana na maoni ambayo aliyatoa veterani huyu?
Sasa mi nitapingana naye kwa sababu moja. Unajua zama zinabadilika. Nyakati zinabadilika. Zamani walikuwa wanakimbia sana, wanapanda milima na vitu vingine kama hivyo. Ni kutokana na kwamba hata miundombinu ya ufanyaji wa mazoezi, vile vifaa vya mazoezi vilikuwa vipo. Sasa hivi kuna kifaa kinakupa ofa ya kukimbia, kufanya mazoezi ya kukimbia kwa pale pale, kinakupa ofa kufanya mazoezi ya yote ya gym. Kwa hiyo nadhani issue sio hiyo, kwa sababu hawa Pamba wanafanya mazoezi the same pia na wanaofanya timu nyingine zinazofanya vizuri, Singida Black Stars, Young Africans, Simba na club nyingine. Lazima wajue kwamba nyakati zinatofautiana. Hata zile nyakati ukija kufuatilia utaona kabisa kwamba malipo yao yalikuwa ni madogo kuliko sasa. Zama zimebadilika. Wengine walikuwa wanasajiliwa tu kawaida. Kwa hiyo wachezaji wengine hawa wa zamani au kina Fumo Felician au kina George Masatu, Magere Masatu na wengine, nadhani kwa sababu ni nyakati zao. Lakini kikubwa inahitajika ile spirit ya upambanaji. Ushafahamu? Inabidi wapambane. Kwenye kupambana unaweza kuwapatia matokeo. Na kibaya zaidi ni kwamba wamefika kwenye ligi wakiwa wanaamini watafanya kitu, na mashabiki pia wanaamini kwamba Pamba watafanya kitu. Kucheza mechi 10 bila ushindi ni moja kati ya bahati mbaya sana kwa upande wao. Issue ni kupambana katika eneo la management, kupambana katika eneo la benchi la ufundi, kupambana katika eneo la mashabiki pia waisupport team. Japo ni ngumu of course, yani ngumu sana shabiki kuisupport team kwa nguvu ili hali hawafanyi vizuri. Kama ulikuwa unafuatilia vizuri wakati Pamba anaanza ligi kuanzia kwenye Pamba Day, mwitikio ulikuwa mkubwa. Mechi ya kwanza walielewa ile sare, mechi ya pili wakaelewa ni sare haina shida. Lakini kadiri siku zinavyokuwa zinazidi kusonga mbele, matumaini pia yameanza kupotea. Mpaka sasa hivi unakutana na shabiki, jana alikuwa anakaa anatazama mechi, anakuja shabiki, vipi hii mechi iko live? Yaani hajui hata kama Pamba anacheza. Nikamwambia kwani hujui Pamba anacheza? Mimi nishaipotezea bana. Timu kila siku inapoteza. Kwa hiyo mashabiki pia wanapoteza imani pale ambapo timu inakuwa haifanye vizuri. Kwa hiyo nadhani Pamba ni wao kujitathmini namna gani ambavyo wanaweza kuirejesha katika uchezaji na mwisho wa siku apate walau alama 3 katika mechi zinazokuja. Na ratiba yake Pamba ni ngumu. Wanacheza mechi inayofuata of course na Fountain Gate.
Kwa raha.
Kwa raha pale Manyara. Ni mechi ngumu. Hawajapoteza wale Fountain Gate pale.
Uwanja wa nyumbani.
Uwanja wa nyumbani. Hawajapoteza uwanja wa nyumbani pale. Ukitoa Fountain Gate, wana mechi nyingine hapa dhidi ya Simba. Mapema tu mwezi wa 3, mwezi wa 11 I mean, tarehe 3.
Tarehe 3.
Mla vizuri. Kwa hiyo wanacheza tena hapa CCM Kirumba. Ni mechi ambayo of course huwezi kujihesabia alama za uhakika. Ukitoka hapo una mechi nyingine dhidi ya King Gold, nadhani ndio timu ambayo unaweza ukaiangalia wanacheza CCM Kirumba, hiyo inaweza ikawapa faida zaidi. Lakini ukitoa mechi ya King Gold wana mechi na KMC away, na wana mechi pia nyingine na JKT Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia hii ratiba, kuna possibility kwamba kama watu kuwa makini wakamaliza duru ya kwanza bila kufikisha pointi 15. Na kama watu kufikisha 15, tafsiri yake ni ugumu zaidi kuelekea duru ya pili. Inawezekana ikawa hatari zaidi kwao kusalia ligi kuu kama wataendelea katika mazingira kama haya.
Kwa ni sahihi kusema kwamba Pamba akiendelea na upepo huu ni tumtarajie championship ajipange upya kwa msimu mwingine pengine akijiandaa vizuri?
Of course, yani hiyo iko wazi. Kama timu ishindi, tafsiri yake ikusanya alama. Na kama ikusanya alama itashindwa kuzifikia zile alama za kusalia ligi kuu ambazo ni 32 plus. Tunapiga hesabu hivyo. Alama 32 ukipata ya 33 ni ngumu sana kushuka ligi kuu. Kwa hiyo wanaweza wasipate hiyo nafasi. Ni sawa na mtu tu ambaye anakula anakata matonge, afu anataka kusema sitaki kushiba. Yaani the more ambavyo unazidi kukata matonge, tafsiri yake utashiba tu. Haijalishi unataka kushiba ama unataka kushiba. Kwa hiyo kama unaendelea kushinda, ukishinda mechi zako zote utakuwa bingwa. Kama unapoteza mechi zako zote pia utashuka kwenda ligi daraja la chini, kwa maana daraja la kwanza.
Asante kwa kumaliza, kwa sababu mambo ni mengi sana ya kuzungumza kuhusu Pamba Jiji, na Mwanza ni jiji kubwa, unaelewa, kukosa timu ligi kuu ni kitu ambacho ni cha tofauti.
Na kuwa na timu ambayo haifanyi vizuri pia ni jambo ambalo wadau wa soka Mwanza inabidi wajiulize. Sasa rai yako ni ipi kwa wadau wa soka mkoa wa Mwanza, mashabiki, nini ambacho wakifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaipa support timu yao na kuweza kufanya vizuri?
Cha kwanza ni mshikamano, na kitu ambacho nakiona hapa Pamba Jiji, kuna hoja nyepesi ambazo hazina mashiko zinapewa kipaumbele. Mfano performance ya Pamba Jiji, unasikia shabiki anakuambia Pamba ifanye vizuri kwa sababu wanadhaminiwa na GSM. Mala vizuri, ni hoja nyepesi. Mala vizuri.
Hoja nyepesi kwenye mada nzito.
Kwa nini wasingewapa dili la udhamini Jambo, si ndivyo? Jambo alitoa milioni 100, anakuja GSM anatoa milioni 500 plus, milioni 300 plus. Wewe uone kuna tofauti kabisa na zama zinabadilika. Kwa hiyo kuna hoja nyepesi na nimeona kama hakuna mshikamano. Wala vizuri, wakati hii timu inakwenda halmashauri ya jiji, kuna namna ambavyo kama iligawanyika hivi.
Kuna ambao waliunga mkono.
Kuna wale waliunga mkono na kuna ambao walichaguliwa kwenye baadhi ya kamati nyeti kule na kuna wale ambao hawajaungwa mkono. Ni kama wamekunja hivi. Kwa nadhani kuna haja, yes, kuna haja ya kuungana kati ya hizi pande mbili.
Hawajaunga mkono
Zile pande ambazo ziliunga mkono mchakato na zile pande ambazo ziliachwa nje ya mchakato wakae pamoja wajadili. Na wale ambao waliachwa pia nje ya mchakato, ukiwatazama kwa haraka, kuna wengi ambao walikuwa wanaweza wakafanya jambo. Timu ikapiga hatua. Kwa hiyo kuna namna ya kuunganisha nguvu kati ya pande hizi na pande hizi. Ule umoja ndio utafanya timu ifanye vizuri. Kama mna umoja katika ile eneo hususan la management hapa, inawezekana ikawa ngumu sana.
Ni sahihi kabisa kwamba kitu kikao, mkakati, wadau wa soka pamoja na watu watoe maoni yao kwamba ni kitu gani haswa kifanyike ili kuweza kuinusuru Pamba Jiji.
Of course maoni inaweza kuwa yana make sense, lakini kutoa maoni ni jambo moja, kufanyia kazi maoni ndio jambo ambalo linaweza kuwa la muhimu zaidi kuliko jambo la kwanza. Though la kwanza lazima litangulie, mkae mzungumze, mjadili, tunaendaje, Pamba yetu imeanza kudrop, hatuna matukio ya ushindi, tufanye nini? Washirikishwe wale waliokuwa upande mwingine, wavuke ng'ambo waje huku, wawe kitu kimoja, wajadili. Baada ya hapo wawe na way forward namna gani ambavyo tunaweza tukapiga hatua kutoka hapa kwenda kule kwa kukubaliana kwa pamoja. Bila hivyo kuna possibility kubwa sana tukashuhudia timu ikishuka. Na timu ikishuka, of course, utaona inawezekana wale waliokuwa kwenye timu sasa hivi wakaiacha. Wanaithamini tu kwa sababu iko hapa. Yaani timu inathaminiwa kwa sababu iko kwenye level ya juu zaidi ngazi ya club. Umeelewa vizuri? Ikishuka kwenda hapa chini, unaweza ukashangaa sasa wale ambao waliachwa labda walipambania timu kipindi hicho, ndio wanakuja sasa hivi kupewa tena timu daraja la kwanza.
waliachwa
Bana, Mr. Nani bana, wewe unajua umeitoa sana mbali timu, inabidi pambana na timu. Upambane na tena kule chini. Ikifika hapa juu anaichukua watu wengine. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya mshikamano na maridhiano kati ya hizi pande ili kuweza kuifanya Pamba iwe bora zaidi.
Huyu ni Jacob Mlai, nahodha mstaarabu, ametoa maoni yake kuhusiana na mwenendo wa klabu ya Pamba Jiji Football Club kutokana na kile ambacho alikizungumza semaji Moses William. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu mwenendo wa Pamba Jiji. Maoni yako ni ya muhimu sana kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili asiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202.
OT Media, tumechangamka.